Hii ni movie. Hii ya Wakristo ni movie. Yaani unaangalia movie, actor wa movie amekufa na movie inaendelea. Sasa wenye kuendelesha movie ndio hawa. Sasa wamechanganyikiwa because hawajui namna mwenye kuplan movie bila alikuwa ameipanga, wao wamechukulia katikati na kuisukuma. Maanake wazungu ndio wameleta imani ya Yesu kafa hapa. Sasa mwalimu ametoka hapa akasema, ametoa andiko ati Yesu alikuwa amekufa na sasa yu hai. Hii ni language ambayo haukuelewa. 15:32 anasema oh, ulikuwa hujui. Kitabu cha Luka, twende.
Kitabu ni cha Luka 15:32.
Hey, ndiyo nimfundishe mwalimu aliyetoka hapa because hajielewi.
Inasema hivi: tena kufanya furaha na shangwe ilipasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa
Tembea tena, ndiyo. Kwa nini? Kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka.
naye amefufuka, alikuwa amepotea
Maana yake alikuwa amepotea.
naye ameonekana.
Kumbe mtu akipotea alafu aonekane kwa mujibu wa Biblia, maana yake alikuwa amekufa na amepatikana. Je, Yesu kapotea? Kitabu cha Yohana 7:32. Twende.
Injili ya Yohana
Mapasta wote wamechukua kalamu na karatasi. Hapa ni shule inaitwa Tasia University ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tembea wewe.
inasema hivi: Mafarisayo
Ndio. Ndio.
wakasikia mkutano wakinung'unika hivi juu yake.
Ndio. Sawa.
Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakatuma watumishi ili wamkamate.
Ndio. Asante.
Basi Yesu akasema, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi, kisha naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka.
Yesu akasema, pamoja. Ndio. Twende.
Mtanitafuta wala hamtaniona.
Mtanitafuta. Kumbe Yesu alipojificha, alipoonekana akasema alikuwa amekufa, sasa amefufuka. Hii ni language. Yesu kufa hakufa. Imeeleweka. Akatoa aya ndani ya Qur'ani akisema ni vibaya Waislamu kubeba mizigo na kuna watu ambao wanawapoteza watu. Jamani, Qur'ani isome kikanisa kanisa mpaka ukuje kwetu tukufunze Qur'ani. Akatoa Qur'ani 16:24, 25, na mimi naanza 24, ujue ni nani alikuwa anaambiwa. Wanaambiwa wao alafu tugeuzia sisi. Twende.
Inasema hivi kuanzia 24, na wanapowaambia makafiri,
Ndio. Wanapoambiwa makafiri,
Mola wenu ameteremsha nini
Mwenyezi Mungu ameteremsha nini kwa nani?
kwa Nabii Muhammad?
Kwa Nabii Muhammad.
Wanasema hatukuteremsha chochote, ni hadithi za uongo tu na za watu wa zamani anazosimulia.
Makafiri wanasema hakuteremshiwa chochote, ni mambo ya uongo uongo tu. Ndiyo. Twende.
Wanapoteza watu hivi
Sasa hawa wanasema ni mambo ya uongo, wanapoteza watu hivi ambaye ndio nyinyi. Twende.
ili wabebe mizigo
Ili wabebe mizigo ya madhambi yao Kwa hivyo nyinyi mapasta mnapoteza Wakristo mkuambia mambo ya Muhammad ya uongo ili mchukue mizigo yao siku ya Kiyama.
ya madhambi yao kamili siku ya Kiyama.
Hiyo ndio Qur'ani. Usije kuifasiri Qur'ani kibibilia Biblia. Wewe namna gani bwana? Biblia imekuja juzi na wazungu wataka kuelekea Qur'ani. Ushindwe. Mada ambayo iko hapa, je, Yesu kafa msalabani? Hii ndio kitu ambacho tuleta hapa. Je, Yesu kafa msalabani? Qur'an sura ya 4 aya 157. Twende.
457 Qur'an inasema hivi, 457 inasema, na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine, wakamdhani Nabii Isa.
Ndio. Ndio. Na kwa ajili ya kusema kwao sisi teremka, wala maliza, Twende.
Na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka, nalo jambo hilo la kusema kauawa, wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili,
Na kwa hakika ya ndiyo, Twende. Yaani wale wanaamini Yesu kafa, Qur'an inasema hawana yakini.
juu ya jambo hili la kuwa kweli wamemuua Nabii Isa, isipokuwa wanafuata dhana tu.
Ndiyo, Twende. Yaani Qur'an inasema wale wanaamini Yesu kafa wako na doubt, hawaamini kweli, wako na shaka Yesu kafa ama hakufa. Shaka ya kwanza ndiyo hii 28:1 Mathayo.
Kitabu ni cha Mathayo.
Qur'an imesema wale wanaamini Yesu kafa wako na shaka. Hiyo shaka ipo kweli? Twende.
Inasema hivi: hata sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
Na Ndiyo. Twende. Ndiyo. Tulia. Hii ni statement ya kifo cha Yesu. Tunaambiwa wanawake wawili kwa mujibu wa Mathayo walienda kaburini. Statement ya Mathayo baada ya kifo cha Yesu. Haya, ya pili Marko, haraka haraka tembea 16:1.
16:1 Marko.
Statement ya pili hiyo.
Hata sabato ilipokwisha,
Na tunaambiwa Biblia imeandikwa na watu wakiongozwa Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu akosei. Hezi mwambie Mathayo hivyo, mwambie Luka hivi. Twende.
hata sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalene na Mariamu mamaye Yakobo na Salome walinunua manukato.
Ndio. Ndio. Sasa Luka anasema, Marko anasema wanawake ni watatu, Mathayo anasema hapana ni wawili. Hii ni shaka ya pili, 24:1 kitabu cha Luka, twende.
Kitabu ni cha Luka.
Qur'an inasema wale naamini Yesu kafa wako na shaka. Biblia yenyewe imeingia shaka. Wenye kuripoti kifo cha Yesu hawakubaliani, wenye kuandika four gospel. Twende.
Hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini.
Ndiyo. Huyu Luka hata hajui ni wangapi, anasema walikwenda, hesabu hana, because ni movie ambaye actor amekufa, wanaendelesha tu. Wa mwisho Yohana 20:1.
Kitabu ni cha Yohana 20 yasema hivi: hata siku ya kwanza ya juma
Hawaelewani. Twende. Ndiyo. The same same statement.
Mariamu Magdalene alikwenda kaburini alfajiri.
Yohana asema mwanamke ni mmoja. Sasa Yohana, Luka, Marko, Mathayo au ni wenye kuandika injili ya Bwana Yesu katika Biblia kwa mtazamo na imani ya Wakristo, na wamekataa kuelewana kuhusu kifo cha Yesu. Je, ndio sisi tuelewane? Wewe namna gani pasa? 10:39 Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume 10:39 inasema hivi, Matendo ya Mitume inasema, nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyotenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua
Hey! Twende. Teremka. Na. Ndio. Now. Asante. Ambaye kwanza walimuua.
wakamtundika mtini.
Hiyo ni statement ya kwanza. Walimuua wakamweka mtini. Na maana kwa mujibu wa Matendo ya Mitume Yesu ameenda mtini akiwa maiti. Mathayo anasemaje? 27:45. Twende.
27:45 kitabu cha Mathayo.
Teremka.
Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Asante.
Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi Eloi lama sabaktani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Ndio. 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 Mathayo anasema Yesu akiwa msalabani anasema Mungu wangu, Mungu wangu. Matendo Mitume anasema hapana, akienda msalabani alikuwa ni maiti. Tuamini gani sasa? Pale kuna maiti anaongea? Wakristo ninyi hata kutumia akili hamtumii. Mbarikiwe sana. Na kila Jumapili Wakristo wanaimba na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe mbele za Bwana, siku hiyo inakuja. Nilikuwa Mkristo nikahama. 6:5 Galatia, twende.
Kitabu ni cha Wagalatia 6:5
6:5. Yesu hakuna kubeba mzigo ya mtu, kwani yeye ni gari ya City Council. Twende.
inasema hivi 6:5, maana kila mtu
Ndiyo. Maana kila mtu atalichukua.
atalichukua furushi lake mwenyewe.
Si ati ufanye madhambi hapa Yesu achukue huko. Wewe na mzigo wako uko pale pale. Mwache mambo yenu ninyi wa Kristo. 22:3 kitabu cha Luka.
Kitabu ni cha Luka
Kama kweli Yesu kafa, huyu bwana mkubwa mnapatia nafasi gani ndani ya kanisa? Twende.
22 ngapi?
3.
22:3 Luka inasema hivi, Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskarioti, naye ni mmoja wa wale thenashara.
Luka. Shetani akamwingia Yuda. Asante.
Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedari jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao.
Ndiyo. Tulia sasa. Shetani kaingia Yuda, Yuda kamsaliti Yesu. Kwa imani yenu Yesu yuko msalabani. Je, shetani because amewapatia wokovu, mnampatia nafasi gani ndani ya kanisa la SDA? Kama mnaamini Yesu kafa, mkapatiwa na shetani because ndio alimuingia Yuda. Yuda kabla ya kuingiwa hangemsaliti. Kwa hivyo mission ya shetani kafaulu ili Mkristo apate wokovu. Kwa hivyo wokovu wa Wakristo mmepatiwa na shetani.
Na kama hamkubali basi Yesu hakufa. Tuelewane vizuri.